Okay, so Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amekuja kwenye msikiti ambao aliujenga mwenyewe unaitwa msikiti wa Al Aziz. Nimekutana pia na mama yangu Asha Baraka. Mama, asalamu alaikum.
Tuko alaikum salaam.
Hongereni sana, mwanao ameendelea kufanya vitu vikubwa.
Asante sana.
Asante pia kwa kutukaribisha Kigoma.
Kigoma mmeiona mtu kwao.
Nimeiona nzuri.
Nikisema twende zetu Kigoma ndio mambo haya. Mtu kwao.
Safi kabisa. Nice. Lakini kwa ukubwa zaidi imechukuliwa kwenye imani ya Kiislamu kwamba Diamond amefanya kitu kikubwa sana kwenye kujenga msikiti. Nimeambiwa huu sio msikiti wa kwanza. Sasa watu watatamani kufahamu zaidi kuhusiana na hili.
Vitu vingi atafanya, tunaenda kwa awamu kwa sababu hapa ni Ujiji. Ni Ujiji. Ni kata ya Majengo, lakini ni wilaya ya Kigoma mjini, lakini kuna vitu vingi ambavyo vitafanyika. Kwa hiyo ni awamu ya kwanza. Na hapa Ujiji watu wengi wako hapa, wengi ni waumini wa dini ya Kiislamu. Unaona, na ndio sehemu hasa babu zake Diamond wote wanatoka umamani kwa mama Diamond na ubabani kwa baba Diamond, wote wanatoka Ujiji. Kwa hiyo ile fadhila ile ya kidini kwa Waislamu ni mchango wake mkubwa amefanya. Hii ni akiba kwa Mwenyezi Mungu. Unapofanya shughuli utoe na sadaka, utoe na vitu vingine kama una uwezo. Kwa hiyo chofanya hivi kwa sababu ili Waislamu wenye eneo hili kama unayoona ni eneo la wananchi wa kawaida wenye uwezo wa kawaida, kwa hiyo wapate kufanya ibada zao hapa. Kwa hiyo ni awamu ya kwanza.
Siku ya kwanza nakupigia Mama Asha, mimi bwana naenda kupeleka hela yangu bwana kujenga msikiti. Nini ilikuwa jibu lako?
Mimi nilifurahia zaidi. Ni kitu ambacho nilikuwa naomba sana kwa siku zote, kwamba na sheria ya dini inasema kiwa Muislamu unapopata kidogo toa sadaka, toa kwa wenzio. Sasa hapa kila anaposali mtu anaposali atasali kwa amani, maji mazuri. Ukiangalia kule katengeneza sehemu ya kutawadha Waislamu wote na kuna maji mengi na nini. Kwa hiyo maji yanatoka, watu watatawadha, watu watasali kwa vizuri. Na bado tu hii ni awamu ya kwanza, huu msikiti bado haujakamilika sawa sawa. Atautengeneza vizuri zaidi, utakuwa ni mzuri mzuri zaidi, kwa sababu kuna miundo mbinu mingine, vifaa vingine tutegemea tutavikuta kwa Kigoma. Bahati mbaya tukuweza kuvikuta kwa Kigoma, havikuwepo.
Na kwa hiyo kwa haraka msikiti umetumia muda gani kujengwa?
Tumetumia kitu kama wiki moja hivi na wiki moja hivi na siku.
Wiki moja tu.
Wiki moja, kama wiki moja hivi na nasikia wiki moja haizidi siku 10, yani haikufika wiki mbili.
Ukasimama wote huu.
Ukasimama. Na alikuwa asimamia zaidi Mama Diamond.
Na kwa hiyo so alivyokuja Kigoma pia moja kati ya vitu ambavyo alikuwa anafanya ni kusimamia msikiti ujengwe.
Kila kitu kinakaa sawa. Ni kweli.
Kulikuwa kuna kipindi Diamond alikuwa anataka kufanya kitu kama hiki, lakini zikaja comments kwamba oh, pesa yake haramu ya muziki, hawezi kufanya hivyo, zikapotea kabisa. Unapokutana na comments kama hizi kwamba
Kuna pesa haramu, pesa inategemea na kazi unayoifanya. Kwa hiyo kila mtu na mtazamo wake. Unaona, ukianza kuichokonoa sana dini na mapana marefu. Unaona, utakuta kila kitu haramu, hata taulo utaambiwa ni haramu. Kwa hiyo hutaki kuchokonoa, ukitaka kuchokonoa sana vitu, zungumzia vile vizuri ambavyo vinafanyika. Hayo mambo ya haramu na nini anajua Mwenyezi Mungu.
chochote cha kumalizia, tupo Kigoma kesho miaka 10 ya Diamond Platnumz kwenye muziki. Ndo kama hivi tunaona msikiti umejengwa. Nimeambiwa usio wa kwanza, kuna misikiti mingi imejengwa, so chochote cha kumalizia.
Na madrasa, kutakuwa na madrasa zimejengwa na tutaenda baadaye kwenye madrasa, na kuna majuzu ya kusomea watoto, kuna masahafu, kuna nini, vyote atakabidhi baadaye.
Asante sana kwa time yako mama.
Asante, tutaongea bado, tuko Kigoma, karibu Kigoma, ule migebuka, najua wewe hujakula migebuka bado, kwa hiyo karibu Kigoma.
Bado. Asante sana mama.